Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Zinatakiwa zilipe. Hili jambo linafanyika pale hospitali ya Kitete, unapewa rufaa kwa kulazimishwa. Mimi mgonjwa wetu tulipewa rufaa ya kwenda kule tukakataa, tukaomba tuende hospitali ya Nkinga, wakawa wanatulazimisha karibu siku 3 wanatusumbua pale. Mwisho wa yote tukapambana, tukapambana, tukampeleka hospitali ya Nkinga. Lakini sababu ya msingi ni hiyo.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Tunaomba uchunguzi ufanyike.
DMO yuko wapi? Ngoja ngoja ngoja. DMO yuko wapi? Kitete Hospital wanalazimisha wagonjwa kuwalifaa kwenye hospitali nyingine ili wapate pasenti.
Kwenda na iliyopo kanda ya Ziwa.
Unalifahamu au umeshasikia malalamiko ya namna hiyo? Sogea tu hapa baba. Wewe ndio mtaalamu wetu bana.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, hospitali ya Kitete ni hospitali ya mkoa.
Kwa hiyo ni RMO.
Yes, nadhani
RMO yuko wapi? Naam? Yuko wapi?
anasema Dr. Waziri anakuja. Mganga mfawidhi wa hospitali ya Kitete anakuja.
Ana?
Anakuja.
Apita sasa hivi huku na wazee wangu wamekaa, usio kawakanyaga. Pita upande ule.
Bado.
Aje huku mbele tumuone, si ndio? Haya, swali lapo limeulizwa, tunaomba majibu. Wewe ni nani?
Naitwa Dr. Mark Waziri, mganga mfawidhi mheshimiwa.
Haya, ndio huko pale.
Ndio. Kitete kama mfawidhi.
Ah, okay, tupe majibu.
Ya. Kulikuwa na swali la kuhusu referral kwa wagonjwa.
Ndio.
Sisi kama hospitali ya rufaa mkoa wa Tabora tuna jukumu la kuwasafirisha wagonjwa.
Ongeza microphone, shika microphone.
Sisi kama hospitali ya rufaa mkoa wa Tabora tunawajibika kuwapa matibabu, lakini na kuwapa rufaa.
Shika basi vizuri microphone.
Ndio.
Tunaomba uongee tukusikie.
Kwa sababu nilikuwa ndo nimeifika, labda niambie shida hiyo ya rufaa ni shida gani niweze kulijibu mheshimiwa, kwa sababu nimetokea hospitali.
Ni hivi. Wananchi wanalalamika wakienda Kitete Hospital, Kitete wanaugua pale, wanatibiwa, baada ya muda wanawaambiwa inabidi tukulifae hospitali nyingine, na hospitali wanaopewa ni ya kupelekwa Mwanza, na ile hospitali wanaopelekwa Mwanza wanalazimishwa, na wakienda kule kwa uchunguzi wao nyinyi mnapata pasenti.
Ndio. Ndio mheshimiwa. Ndio. Ndio mheshimiwa. Ya Bugando mheshimiwa. Ndio. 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 Sawa mheshimiwa. Naomba nijibu hilo swali. Sisi hospitali ya rufaa mkoa wa Tabora tuna jukumu la kuwatibu wananchi wa mkoa wa Tabora, lakini pia pale panapokuwa na changamoto kwa muundo tunawapeleka Bugando, Zono, Benjamin Mkapa na Muhimbili. Lakini kama sisi wataalamu tunafuata taratibu za taaluma yetu. Tunapompeleka mgonjwa Bugando anahitaji kwenda Bugando, lakini hakuna issue ya kutoa hela wala whatever kama wanavyosema, lakini ni taratibu za hospitali. Kwa hiyo iko hivyo mheshimiwa.
Wala hata msio na shaka.
Ndio.
Msio.
Unda tume kuchunguza swala hili mheshimiwa.
Yeah.
Ni kweli tupu.
Sikiliza.
Yeah.
Naam.
Sikilizeni basi. Mimi nawasaidia kuwaulizia maswali.
Sawa.
Ndio.
Na mimi mwenyewe najifunza, si ndio?
Ndio.
Ndio mheshimiwa.
Tumepata bahati ya kujifunza. Tunampata mtaalamu, tunamuuliza maswali,
Ndio.
Ndio.
tukilielewa jambo tunakubali kwamba hili ni kweli tumelielewa, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Kwani la umeme si tumelielewa?
Ndio.
Umeme unakatika lakini tumeelewa, tumeamua kuvuta subira, si ndio?
Ndio.
Haya, mganga mfawidhi, hebu tuambie, una Benjamin Mkapa ya Dodoma,
Ndio mheshimiwa. Ndio. Ndio mheshimiwa.
una Mwanza Bugando, na nyingine ipo umesema una Muhimbili Dar es Salaam.
Bugando mheshimiwa. Muhimbili. Ndio mheshimiwa.
Unaweza ukatuambia kwa rekodi ya miezi mitatu nyuma, wapi paliongoza kuwa na wagonjwa wengi waliopelekwa?
Ndio. Asante mheshimiwa. Kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, Hospitali ya Bugando ni ya kanda na Benjamin Mkapa ni ya kanda, lakini kwa ukaribu Mwanza ni karibu, Benjamin Mkapa ni mbali, lakini pia kwa kuona huduma kwa wananchi wa mkoa wa Tabora mheshimiwa.
Yaani kutoka hapa kwenda Mwanza ni karibu kuliko kwenda Dodoma.
Ndio. Ni kweli mheshimiwa, kimeongezeka. Lakini mheshimiwa, kwa kuona umuhimu wa wananchi wa mkoa wa Tabora, wiki iliyopita tuliweka kambi ya madaktari bingwa kutoka Jakaya Kikwete wa moyo wakaweza kusaidia.
Hizo story acha kwanza.
Ndio. Ndio.
Wewe haujasikia taarifa ya haya malalamiko.
Ndio. Ndio. Hizi sijasikia kwa sababu sisi mheshimiwa, sisi ni madaktari.
Yaani hivi, hujawahi kusikia malalamiko ya watu wanalalamika wanalazimishwa kwenda Mwanza?
Ndio. Hapana, kwa sababu mheshimiwa, pale ambapo tunapowapa rufaa.
Basi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fanya kitu kimoja rafiki yangu.
Ndio. Ndio.
Unda timu yako, chunguza. Unda timu yako, chunguze uone kweli kuna haya malalamiko ya ukweli.
Ndio mheshimiwa. Sawa.
Na akibainika ya ukweli basi wachukua hatua. Akibainika ya uongo pia waambieni wananchi kwamba acheni kusingizia madaktari wetu, si ndio?
Sawa mheshimiwa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.